Nimeona idadi ya wachezaji wengi wa Kongo wakiwa wamejumuishwa kwenye kikosi. Shomari Kapombe siku ya jana pia mchezoni tunamuona. Watu wanasema pasi ilitoka Simba ikaenda kwa mchezaji tunasema ni mchezaji wa Ni wa Yanga.
Yanga.
Ilitoka Simba ikaenda kwa mchezaji wa zamani wa Young Africans, ikaenda kwa mchezaji wa Yanga, ikaenda kwa mchezaji wa Young Africans akapasia kamba. Watu wanajivuna, wanakwambia pasi tena ni kama wanamkata hivi Shomari Kapombe. Wanasema pasi ilitoka kwa mchezaji wa zamani wa Yanga ikaenda Yanga, ikaenda kwa mchezaji wa Yanga, taifa likanyenyuka. Mchezo kama hizi kwa namna. Lakini kuna wachezaji wengi wa Kongo ambao tumewaona. Achilia mbali wakina Simon, wakina Mbwana wenyewe, unamuona Shomari Kapombe Zimbwe kwenye mapana ya uwanja. Lakini unamuona Aishi anarejea tena kwenye milingoti pale, na performance timu inafanikiwa kupata kile ambacho tunakihitaji. Hebu tuzungumze kuhusiana na urejeo wa hawa wachezaji wa Kongo. Pengine bado tunawahitaji zaidi pengine kuliko ambavyo kama tulianza kuaminishana hapa nyuma kwamba tayari wamekwisha na maisha yanapaswa kuendelea bila wao.
Shida ni kwamba hatuna wachezaji ambao ukiwatoa hawa wataingia alafu kuonyesha kwamba hawa sasa muda wao umeisha. Hatuna hawa wachezaji. Tungekuwa na hawa wachezaji, sifikiri kama hawa wangerudi tena katika timu ya taifa. Sioni hiyo nafasi yao kama wangeperform zaidi ya hawa ambao wanaonekana wakongwe wakubwa, wanabaki katika sifa ya uzoefu, lakini wakija ndani ya uwanja wanaonyesha na ubora. Maana uzoefu unaweza ukawa ni jambo moja, lakini ukija ndani ya uwanja unaonekana muda wako ushakwisha.
Yes.
Lakini kwa upande wa wachezaji ambao wanaonekana kuwa wazoefu, lakini hata kwa sasa hivi wana ubora mkubwa sana kulinganisha na hawa ambao tunaita upcoming. Hawa ambao wanacheza katika klabu ambazo kubwa, wanafanya vizuri katika baadhi ya michezo, lakini wakija kwenye upande wa timu ya taifa kuna vitu fulani wanapoaya, ikiwemo maamuzi, ikiwemo utengenezaji wa nafasi, ikiwemo ile roho ngumu ya kupambana na hata kukutana na washindani ambao wanawazidi ubora, wanashindwa. Lakini tofauti na kina Aishi Manula, washakutana na hizo momenti nyingi za kufuzu AFCON, washakutana na hayo matukio magumu ambayo wanapaswa waweze kushinda ili waweze kufuzu. Kwa hiyo so kwao si ajabu, kwao ni jambo ambalo wameshalizoea.